Kusema kweli, kuna mambo ambayo lazima tuyatazame kwa kina, jinsi ambavyo yanakuwa yanatoa maana na tafsiri za Qur'an. Na mimi navutiwa sana na Imamu Jafari Sadiq katika namna anavyokokotoa na kuelezea maani al-Qur'an. Qur'ani inakuwa ni kitu kilichofumbwa hivi ambacho kinajitafsiri chenyewe. Huwezi ukaniambia kwamba tafsiri bora kabisa ya Qur'ani ni ile ambayo ina tafsiri Qur'ani kwa Qur'ani. Nitakukubali, lakini kinyume chake nitakukatalia. Sasa Imamu Jafar Sadiq ana maneno aliyoyasema zamani na mimi wanayasema mara kwa mara, akisema kwamba asema ajibtu liman fazia min arba'a wa lam yafza ila arba'a. Asa mimi nashangazwa na mtu ambaye amepata fadhaa, amepata shida ya mambo mane, kwa nini hakimbii kuyatafuta yale mambo mane yaliyoko baada yake? Ukipata tatizo la aina fulani, kuna namna ya ufumbuzi wake, na yote hapo kwenye Qur'an. Sasa anasema mimi nashangaa na mtu ambaye fazia min arba, yamemtia woga, yamemtia fadhaa mambo manne, lakini walam yafza ila arba, lakini kwa nini hakwenda kukimbia kutafuta hayo mambo manne? Akasema ajibtu, pia mimi namshangaa liman khafa aladuu, mtu ambaye anaishi na wasiwasi kwamba ana uadui, kuna watu wanamfanyia shida za uadui. Sasa akasahau kujua kwamba kuna aya katika Qur'ani inasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwamba mlinzi mtoshelezaji wetu anayetutosha sisi ni Mwenyezi Mungu. Hasbunallah, mtoshelezaji wetu sisi ni Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na ndiye Mola mwema wa kutegemewa. Fa inni sami'tu Allaha azza wa jalla bi'uqbiha, asema mimi nimemsikia Mwenyezi Mungu nyuma ya hayo maneno ambayo umeyasikia hapo, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su. Asema yakageuka wakabadilikiwa na zile shida walizokuwa nazo zikawa ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kukawa kuna vitu vya ziada, fadhail mbalimbali zinawafikia watu na hawakupata shida yoyote. Neno tu hilo hasbunallahu wa ni'mal wakil, ukilikimbilia hilo basi mwisho wake majibu ya Mwenyezi Mungu hayo, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadli lam yamsasuhum su, hawakupata shida yoyote. Alafu akasema tena waajibtu liman ightanama, na mimi pia nashangazwa na mtu ambaye amepata shida. Kaifa la yafza'u ila qawlihi ta'ala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa nini sikimbilie kwenye hii kauli anayosema kwamba hakuna Mwenyezi Mungu ila wewe peke yako ya Rabbi, na mimi nilikuwa katika watu ambao waliojidhalimu, utakasifu wote ni wa kwako. Inni mimi kuntu minadh-dhalimin, nilikuwa katika watu ambao umejidhulumu. Fa inni sami'tu Allah azza wa jalla yaqulu bi'uqbiha, sema mimi nimemsikia Mwenyezi Mungu nyuma ya maneno hayo kuna maneno kayasema, fanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunji almu'minin, tukamwokoa kutoka kwenye yale matatizo, na kwa namna na jinsi hiyo hiyo ndivyo tutakavyoweza kuwaokoa watu wenye imani. Kwa hiyo ni neno la kusema tu, wewe kiasi ukisema tu basi majibu yanapatikana kwenye Qur'ani ndani yake. Alafu na asema wakati mwingine tena ajibtu, na mimi namshangaa liman mukira bihi, ajibtu liman mukira bihi, nashangaa mtu ambaye anafanyiwa makar, anafanyiwa vitimbi, njama za kumhujumu au kumdhuru. Kaifa la yafza'u ila qawlihi ta'ala, kwa nini akimbilii akasoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, kwamba mimi nayakabidhi na kuyaacha na yasalimisha mambo yangu yote kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anayewasikia waja wake kila wanapomwomba. Ukifanya hivyo ujue, fa inni sami'tu Allah azza wa jalla yaqulu ba'daha fawaqahu Allahu, Mungu akamkinga sayiati ma makaru, Mungu akamkinga na mambo yote mabaya walioyafanya kwa ajili ya kumfanyia makari na vitimbi. Haya ni majibu yanayotoka kwenye Qur'ani moja kwa moja. Alafu pia asema ajibtu, pia vile vile nimeshangazwa kwa mtu ambaye liman arada dunya wa zinataha, mtu anataka dunia na mapambo yake. Kaifa la yafza ila qawlihi ta'ala ma shaa Allah, mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu. Unataka dunia wewe, mapambo, vitu vya dunia, sema maneno hayo, ma shaa Allah la quwwata illa billah. Sema ma shaa Allah, mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu ndiyo yanayokuwa. La quwwata illa billah, hakuna nguvu nyingine yoyote ya kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu ila kumwabudu yeye peke yake kabisa. Fa inni, kwa sababu mimi sami'tu Allah azza wa jalla yaqulu bi'uqbiha, sasa mimi nimemsikia Mwenyezi Mungu akisema nyuma ya maneno hayo baada ya maelezo, intarani ana aqallu minka malan, ikiwa utaniona kwamba mimi ni mtu sina chochote, mali zangu kidogo kiduchu kuliko wewe, ukadhani kwamba nastahili kudharauliwa, si ujue kabisa kwamba wawaladan, sio mali tu, wawaladan, labda hata na watoto vile vile, kwamba watoto wangu ni wachache kadhalika. Fasa rabbi an yutiani khaira min jannatika, Mungu anaweza kunipa kheri kuliko hiyo shamba lako ambalo unalo wewe. Na asa kwa Mwenyezi Mungu ni jambo la wajibu. Kwa hiyo ikiwa unadhani kwamba sina mali au sina kitu, nimekuwa fukara, basi mimi Mungu anaweza kanipa vitu bora zaidi kulikoni hivyo. Haya hizi ni lulu ambazo zinaokotwa kutoka kwenye vinywa vya wanazuoni kama hawa Imamu Jafar ni Sadiq. Haya ni maneno ambayo kusema kweli ukiyazingatia utayaona namna ambavyo Qur'ani yenyewe inajifasiri. Na mimi sijapata kuona tafsiri bora kabisa kupita Qur'ani kwa yenyewe kwa yenyewe kujifasiri, na ndio ufundi wenyewe wa Qur'ani. Haya mambo mengine ni ya msaada. Ukikosa kwenye Qur'ani kwa Qur'ani, na nadhiri kukosa, unaweza kwenda kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukapata mambo ambayo yanaweza yakakusaidia. Yote hayo yanapatikana, hamna wasiwasi. Lakini jambo kubwa sana ni kuzingatia haya maneno ambayo yamesemwa na imamu wetu huyu Jafar as-Sadiq, ambayo kusema kweli yapasa kuandikwa kwa dhahabu.